Lelelelele.
Zela dada yangu rudi nyumbani, sisi tunakutafuta, nipo hapa na mchumba wetu Nzela.
Onzela.
TanTrade ni daraja linalounganisha sekta zote za uzalishaji na masoko kimataifa, kikanda na kimataifa. Kwa kutambua hilo, tayari tumeshazindua na tumeshaanzisha rajamu ya Tanzania National Brand, na tunaendelea na kampeni ya kuhamasisha wazalishaji wote, viwanda vyetu vyote vilivyopo hapa nchini kutumia chapa hii ili kuinua Tanzania katika ramani ya soko la kimataifa, National Brand Positioning.
Sisi kama sekta na taasisi zetu peke yetu hatujengi biashara. Sera zetu peke yake haziuzi nje ya nchi. Uwekezaji wetu peke yake haufungui masoko. Tumefanikiwa kwa ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na sekta binafsi.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili kuifikisha nchi yetu kwenye kipato cha kati cha juu. Ili kufikia azma hii, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwa kiwango kikubwa. Mathalan, serikali imeweka sera sahihi, imejenga miundombinu, imeimarisha taasisi na kuwezesha sekta binafsi kufanya biashara kwa ufanisi zaidi. Matokeo yake tunashuhudia viwanda vipya vikiendelea kujengwa, uzalishaji ukiongezeka, ajira zikiongezeka na bidhaa za Tanzania zinaendelea kupata nafasi kubwa zaidi katika masoko ya kimataifa. Ili kutoa mchango stahiki katika utekelezaji wa Dira 2050, tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa zaidi katika sekta ya viwanda na biashara. Ni lazima kufanya uzalishaji wa bidhaa zenye thamani kubwa na kutumia teknolojia za kisasa katika uzalishaji. Ni muhimu pia kuongeza ubunifu ili kuanzisha kampuni zitakazozalisha bidhaa zenye ubora na ushindani katika masoko. Aidha, masuala ya utafiti, ubunifu na matumizi ya akili unde, yaani artificial intelligence, biashara za kidigitali na mifumo ya kisasa ni lazima viwe sehemu ya ukuaji wa uchumi wetu. Ifikapo mwaka 2050, tunataka DITF isiwe mahala pa kuonyesha bidhaa pekee, bali kitovu cha ubunifu, utafiti, teknolojia na biashara za kimataifa. Ili kukuza uzalishaji na kuimarisha sekta ya viwanda, ni muhimu kushughulikia suala la upatikanaji wa mitaji. Serikali inatambua kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Hivyo ni muhimu taasisi za fedha zijielekeze zaidi katika sekta hii, hususan viwanda vidogo vidogo, kwa kuweka masharti ya mikopo ya upendeleo kwa viwanda vidogo na vya kati. Katika safari ya kuelekea mwaka 2050, ninaitaka DITF kuimarisha mchango wake wa kuyafanya mashindano haya kuwa miongoni mwa maonyesho makubwa zaidi ya kibiashara duniani, yakiiweka Tanzania kama kitovu cha biashara, uwekezaji, ubunifu na viwanda barani Afrika.
Naheshimu kazi yangu, ndio iloniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndio maana najiamini.